Cha usiku, naomba ubaki hapa. Sisi tumpeleke mama hospitali, sijui Doto atakuwa wapi. Hayuko chumbani kwake. Basi baki wewe, sisi tumpeleke mama hospitali. Kila kitu kitakachoendelea tutawajuza. Nani abaki? Mimi cha usiku nibaki hapa ili nigundue nini? Kwa mfano, inatakiwa mimi niwe karibu na mama, maana mimi ndio kipenzi cha mama. Mama ananipenda sana mimi. Inatakiwa ubaki wewe mgumba, maana sikia hata kuzaa kwako tu ni mtihani. Unasema cha usiku, haya maneno umeyatolea wapi? Nadhani hapo dozi imekuingia eh? Nimeyatolea wapi? Huo si ndio ukweli? Huo ndio ukweli uliopo, na bado dawa yako iko inachemka. Sasa nimeelewa. Unajua nilikuwa sijaelewa umekuja kufanya nini hapa. Nimekupata vizuri cha usiku.
Mke wangu, nini kinaendelea hapa? Nasikia mizozano tu. Au mnaona raha mnavyopigizana makelele hivyo, si ndio? Mnaona raha sana majirani wakijua kwamba kwenye hii familia kuna migogoro eh? Haujui kuwa hali ya mama ni mbaya sana na nishamweka tayari kwenye gari, inabidi tuondoke. Fanyeni haraka jamani eh? Hali ya mama si nzuri kabisa, lakini nyie hata mjali kabisa, mpo tu mnapigizana makelele hapa. Eh bo, fanyeni haraka jamani.
Hakuna kitu mume wangu, tunaweza tukaondoka tu. Katunzi, itakuwaje siku Ana akifahamu mahusiano yetu? Hebu fikiria, ile siku alikuwa anahisi tu, na kwanza alikuwa hahisi, alikuwa ananipa tahadhari tu, lakini hebu ona yale maneno alikuwa akiyaongea. Alinitishia maisha yule. Vipi akija kufanya kweli? Siku akitufuma. Katunzi mwenzako ana hofu sana. Unajua Ana huwa na ubabe fulani hivi, alafu ni mtu ambaye asiyeogopa. Katunzi mwenzako anaogopa sana. Hebu naomba kwanza unihakikishie usalama wangu. Siku akifahamu itakuwaje?
Ah, hata usijali kabisa. Umeanza kuwa na mashaka na Ana? Oh, Ana hawezi kuelewa chochote. Nimemwacha nyumbani, yupo yupo tu, haelewi chochote na hawezi kufahamu. Kwa hiyo unapokuwa na mimi, we kula bata tu, enjoy maisha. Yule kwanza, kitu ambacho umeniboa, unazungumziaje habari za Ana wakati nipo mimi na wewe mpenzi wangu eh? Hivi unajua kuwa kwa sasa hivi hakuna mtu nayempenda sana kama wewe? Yaani muda wote nakuwaza wewe tu. Sasa nashangaa unavyoniambia habari za Ana. Hawezi kuelewa chochote bwana eh? Usijali, usiwe na hofu, upo na mimi. Mi ndo Katunzi, Katunzi mwenyewe ndo mimi, sawa? We kula bata, mwagilia moyo, mambo mengine hayo achana nayo kabisa, hata yasikuumize kichwa.
Nimekuelewa mpenzi, basi naomba tufanye kilichotuleta hapa. Siwezi kumtaja tena Ana mbele yako. Deriki, Deriki, nakuomba twende tukamuone mama. Hivi huyu dokta unamuelewa kweli? Twende tukamuone.
Cha usiku, naomba usogee huko kwanza. Kwanza, yani hapa kuna vitu vinanichanganya sana kichwani, naomba usogee huko kwanza.
Ni kweli dokta, mama anaumwa sana. Tunakuomba dokta msaidie, msaidie mama. Tafadhali, tunakuomba sana.
Daktari, tunakuomba tafadhali utusaidie. Hali ya mama si nzuri kabisa. Huwezi amini, tangu tunaondoka nyumbani hadi muda huu hajazungumza chochote. Mamangu hali yake ni mbaya sana. Daktari, naomba ufanye kila jitihada zako ili mradi mamangu aweze kupona. Tunaomba utusaidie. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili ya kukulipa ili mradi mamangu aendelee vizuri. Tunakuomba sana daktari, tusaidie.
Naomba ishia hapo hapo kwamba mmesema huyu mama yenu amezimia juzi, jana au leo. Mbona mimi nikitazama hapo sioni kama kuna mtu yoyote aliyezimia? Alafu kwani mlishindwa hata kumwagia maji ya baridi au hamkuwa na friji hapo nyumbani kwenu? Hata kama mlikosa friji, hamkuwa hata na mtungi mkamwagia maji ya baridi? Hapa kusema ukweli hakuna mgonjwa yoyote, na hilo koma lote mnafikiria kuna mgonjwa au ni walambe makofi wote mtoke nje?
Kuna wagonjwa wako serious, lakini huyu mimi siwezi kumtibu. Naomba mrudi, mchukue mgonjwa wenu muondoke. Hapa hakuna mtu anayeumwa, amejifanyisha tu, lakini hakuna mgonjwa. Naomba muondoke sasa hivi, wala sitaki kubishana na nyie.
Sasa mbona huyu dokta ananiumbua mimi? Jamani, na nyewe mmenileta hospitali gani kwa daktari gani huyu ambaye sio mwelewa? Baba Deriki, nilikuwa nataka nikuulize, vipi kuhusu cha usiku, mbona ni kimya? Tunasubiria hiyo ndoa, au mwenzetu labda utakuwa umepata taarifa zozote zinazoendelea huko mjini? Alisema akifika atatupigia, hajatupigia hata simu. Labda kuna kitu labda kibaya kimetokea huko. Mbona mambo ni kimya tu? Tumeshajiandaa hapa kwenda mjini, lakini hatuoni simu ya aina yoyote ile. Hebu Baba Deriki, naomba utuambie ni kitu gani kinachoendelea huko mjini?
Ukweli ni kwamba tangu mke wangu ameenda mjini hajanipa ripoti yoyote ya sherehe. Hata mimi nashangaa kwa nini hali imekuwa ya namna hii, lakini hapa kilichobaki inabidi tuje tumupigie simu Deriki mwenyewe. Yeye ndiye atakuwa na ripoti zote, atatuambia kwa nini ukimya umetanda. Lakini mimi najua tukizungumza na Deriki mambo yatakaa sawa na tutajua nini kinaendelea. Lakini mimi nilikuwa naomba msiwe na hofu yoyote, mambo yatakuwa vizuri tu jamani, sawa? Maana mke wangu aliniaminisha kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa Baba Deriki, sisi tunakutegemea wewe. Jitahidi sasa uzungumze nao, maana wadogo zake wana hamu sana wakamwona dada yake akiwa ndani ya shela. Kwa hiyo Baba Deriki, jitahidi, inatakiwa tuwahi kabla ya harusi, wasije wakatushtukiza.
Dokta ana maana gani kuongea hivyo? Au mama hajazimia kweli? Mbona hadi mimi nimeanza kuwa na wasiwasi. Huenda kweli dokta anachokisema eh? Au huyo daktari naye atakuwa kichwa sio chote. Ha, Ana, umepajuaje hapa? Nani aliyekuambia sisi tutakuwa hapa na Katunzi?
Mke wangu. Kwani mke wangu, na hapa bani unatafuta nini? Eh? Itakuwa umekuja na mtu, si ndio? Nataka unieleze umejia nini sehemu kama hii? Eh? Mke wangu, siku hizi umebadilika, si ndio? Sina kuuliza, naomba unijibu.
Acha kujibalaguza. Mbona ni mapema sana? Unaanza kujitoa ufahamu eh? Sasa leo mtanieleza. Nataka leo Doto nikufanyie kitu ambacho huwezi kukisahau kwenye maisha yako. Mpumbavu mmoja wewe. Na wewe Katunzi. Nataka kwanza nianze na huyu panya. Naomba ukae kimya. Kaa kimya kabisa. Acha leo niwaonyeshe.